Ndugu zangu, napenda nianze kwa kusema kwamba leo nimekuja hapa Buturi katika hivi viwanja, sijaja kuzungumza na watu wa Chadema peke yao, sijaja kuzungumza na watu wa CCM peke yao. Mimi nimekuja kuzungumza na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakazi wa jimbo la Rorya, bila kujali vyama vyao, kwa sababu vyama vitusaidie. Nimekuja kuzungumza nanyi bila kujali dini zenu. Naelewa utoke Ikoma mpaka Kibui, utoke Kisumwa Mara Sibora mpaka Kirongwe, matatizo yetu yanafanana. Tumepigika wote, haijalishi wewe unatoka chama gani, matatizo yetu yanafanana. Ndugu zangu, hili jimbo ina matatizo mengi. Uguse maji shida, barabara shida, zinatoka kipindi cha uchaguzi, elimu ni shida, kilimo ni shida, ukienda kwenye wavuvi huko ni tabu. Bodaboda sasa, wanaofanya biashara bodaboda ndio wanapata shida, utafikiri wanauza bangi, kumbe wanafanya tu biashara ya bodaboda. Kwa matatizo ni mengi, kwa matatizo ni mengi ndugu zangu. Sasa ndugu zangu, hili jimbo limepakana na Bukoba, hili jimbo limepakana na Uganda kwenye maji, hili jimbo limepakana na Kenya. Sasa ukiangalia jiografia ya hili jimbo, ukisoma takwimu za halmashauri, wanasema strategic development plan ya halmashauri, wanasema asilimia 77.6 ya hili jimbo ni maji, 77.6% ni maji. Asilimia 22.4 tu ndio nchi kavu. Sasa imagine huko kwenye jimbo ambalo asilimia 77.6 ni maji, yaani mko kwenye maji na hamna maji. Yaani asilimia 77.6 ni maji, lakini hakuna nini? Huu ni utoto. Huu ni nini? Na lazima tupate tiba ya kufanya. Sasa ukienda kila kata ndani ya Rorya, mimi nyumbani kwangu pale Michire, ukitoka kwenda ziwani unatembea kama dakika 7 mpaka 10 umefika ziwani kutoka nyumbani kwangu. Lakini ile Shirati unayoiona ile yote mpaka hiyo hospitali wapi kote huko Bwere kule kote mnakoenda sokoni hakuna maji. Mimi nikiwa mbunge wenu kule Kibururu cha Klawacho, kila kijiji kitapata maji. Hatutaruhusu bomba lifike Tarime kama hapa watu hawana maji. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Kwa haya mambo kwamba sisi tutachimba malambo, tutachimba visima, hayo ni mambo ya kizamani. Hatuwezi tukaruhusu. Heche, nakwambia wewe rafiki yangu, maji yanataka kutoka Ziwa Victoria kuja kwenu bro. Hakuna maji itakayofika Tarime kama vijiji vya Rorya vyote vijapata maji. Yaani hiyo hakuna. Kwa hiyo kwa sababu ziwa siliko hapa na mabomba si yatapita kwenye mashamba yetu ya waburo iye ni kunyopuze walipidhima alokatu watu waongero manoko yuma. Kwa hiyo mimi kama mbunge, swala la kwanza tutahakikisha kwamba mradi hii ya Development Bank of India ya kupeleka maji Tarime, vijiji vyetu lazima vipewe kipaumbele. Haya mambo kwamba tuje tuchimbe malambo, ukienda Nyocha Dei Wagire wanaambia mheshimiwa, hapa tunahitaji malambo. Hakuna cha malambo hapa. Sisi tunataka maji kutoka wapi? Ziwani. Na hiyo ndio plan A. Na itabaki kuwa plan A. Sisi tunataka plan B. Yaani hiyo ni number 1, number 2, number 3. Maji ya mradi wa maji wa Bank of India lazima iguse vijiji vingi kadri inavyowezekana ndani ya jimbo hili. Hatuwezi tukawa na maji hapa 10 kilometers away alafu watu hawana maji. Kwa hiyo tunakubaliana, kipaumbele changu namba 1 kama mbunge wenu, na ndio maana sisi Chadema tunaamini katika maendeleo.